Visa vya dhulma kwa watoto na mimba za mapema vimeripotiwa kuongezeka katika kaunti tofauti humu nchini, hasa tangu mchamko wa ugonjwa wa COVID-19. Visa hivyo vinaonekana kuongezeka maradufu. Kwa wale wanaoishi mtaani, hali yao ya usalama imedorora mno. Kwa wale wanafunzi ambao sasa wako nyumbani, maisha yao yamekuwa hatarini, huku visa vya ubakaji na ulawiti vikipanda zaidi. Fatuma Bugu na taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa takwimu zilizofanywa mwaka wa 2018, Kenya ina idadi ya 46,639 ya familia zinazorandaranda mitaani katika kaunti tofauti. Hapa ni eneo la Jeevanjee, kaunti ya Nairobi. Tunakutana na mwanamke huyu almaarufu Mama Kevin. Kulingana naye, maisha yamejaa maonevu na dhulma, hasa kutokana na hali kwamba yeye ni mwanamke.
Kuna wakati nilirepiwa nikiwa na mtoto, nilipiagwa hapa hivi, pata mtu amenikatia nguo huku nyuma, amenirape. Nikaenda hospitali, nikaangaliwa, nikapatikana niko sawa, nikadungwa shindano ya kuzuia HIV.
Sababu mbalimbali huchangia wao kuzurura mitaani. Jambo hili lilimfanya kuchukua hatua anayosema angejutia iwapo ingetimia.
Huu mtoto nilijaribu kuabort, nilikuwa na mimba yake, juu nilikuwa natuswa sana nikiwa nyumbani.
Kutokana na kuongezeka kwa watu wanaorandaranda mijini, ni vigumu kuwatambua wa kweli na wanaojifanya. Lakini je, wakazi wana mtazamo upi kila wanapokutana na watu hawa?
Nawahurumia cause wakati mwingine naelewa how difficult it is hapa kukaa mtaani, huna kazi, huna pesa.
Sasa tangu kuchipuka kwa ugonjwa wa COVID-19, visa vya dhulma kwa wasichana na wanawake kwa jumla vinazidi kukithiri.
Kwamba watu wengi walikuwa hawako makazini, wako majumbani na muda mwingi wanaweza kutumia wakiwa karibu na hawa watoto wa kike. Kwa hivyo imewaletea yale matamanio. Kesi ambazo tumeweza kuzipata ni kesi zisizopungua 105.
Huku suala la mimba za mapema na dhulma kwa wasichana likiendelea kuwa gumzo, wale wanaoishi mitaani ndio wanaonekana kuathirika zaidi.
Kuna kafyu ambayo inawazuia watu kutembea usiku. Kwa hivyo faragha inayopatikana ya wale wanaolala barabarani hivi sasa ni kubwa kuliko ya pale mwanzoni. Kwa hivyo kuna venye wanakuwa vulnerable.
Msichana anaweza kwenda kuomba mahali kwa mtu mwanaume ama kijana, ndio tunapopata saa nyingine mimba ambazo hatuzitarajii.
Ni wajibu kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuweka mikakati itakayosaidia katika kuimarisha hali ya usalama kwa wote katika kipindi hiki cha COVID-19 ili kuzuia visa kama hivi. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.